Makweli ng'ombe wa maskini azai, na neno ningejua uja mwisho wa safari. Haya ni maneno aliyazungumza kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la John Chapombe. Baada ya kumkuta ya dunia, alijikuta tu yakimtoka maneno haya mdomoni kama vile ameyapangilia mashahiri. Ni simulizi yenye kufundisha sana. Kijana John alikuwa ni dalali pale Mchikichini, soko kubwa la viatu pamoja na nguo za mtumba. Bwana John katika ndoto yake alikuwa anatamani siku moja amiliki pesa nyingi sana, lakini Mr. John Chapombe alikuwa na sifa moja mbaya sana. Alikuwa makini sana katika utafutaji, lakini alikuwa mpumbavu sana katika matumizi. Hiyo ndiyo ilikuwa tabia ya Mr. John Chapombe. Mr. John alikuwa na bahati, kwani Mungu alimpa nuru. Akishika biashara yako katika ubao wako, basi lazima iuzike, kwani Mr. John alikuwa na maneno laini sana. Mr. John Chapombe alikuwa na maneno ya biashara. Akizungumza mteja umsikiliza, na akisema jambo basi mteja hutekeleza. Hayo ndiyo yalikuwa mambo ya Mr. John Chapombe. Mr. John Chapombe bwana hulewa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, yaani hana siku ambayo yeye hupumzika, kwa sababu hana duka, hana ubao na hana mtaji. Yeye ni dalali tu, akiuza mali yako basi huchukua ganji yake na kwenda kufanya matumizi. Mungu alitaka kumpa jambo moja tu Mr. John Chapombe. Siku moja alikuja binti mmoja mrembo sana. Binti alikuja kutafuta skin jeans, yani zile jeans ambazo wanavaa wanawake. Basi binti yule alishuka katika gari nzuri sana. Kama ilivyo ada, Mr. John yuko makini sana katika kazi yake. Hivyo Mr. John Chapombe alimpokea binti yule na kumkaribisha na kumwambia anahitaji kitu gani. Binti hakujua kama Mr. John ni dalali. Alichojua yeye ni kwamba Mr. John Chapombe ana mali yake na duka lake. Basi binti akamwambia anahitaji skin jeans kama tatu hivi. Basi Mr. John Chapombe alimchukua na kumpeleka mpaka ambapo sehemu wanapouza skin jeans. Walipofika, Mr. John kama ilivyo ada, kwa kuwa wanamjua yeye ni dalali, hivyo akiingia katika duka la mtu hakuna yeyote ambaye anamshangaa. Wanasubiria tu wafanye biashara, achukue ganji yake na akupe pesa yako. Basi yule binti alimfuata nyuma Mr. John na akaenda akamchagulia skin jeans moja nzuri sana. Alimchagulia skin jeans ambazo akivaa yule binti kutokana na urembo wake basi utikisa. Mr. John Chapombe alianza maneno mazuri kwa yule binti kabla hajamuuzia hizo jinzi. Alimwambia kwamba mimi ndio naitwa Mr. John, na ukiuliza Mr. John utanipata. Basi yule binti akawa anafurahi tu, lakini alifurahi sana kupewa jinsi ambazo yeye ndiyo alizokuwa akizihitaji zaidi. Basi mambo kama yalivyokwenda. Baada ya kuuza, Mr. John alichukua ganji yake na kupakisha pesa ya yule mwenye mali kama ilivyo ada kwa madalali. Mr. John alikuwa ni mtu mwongeaji sana. Mr. John Chapombe, wakati yule binti anaondoka, aliomba namba ya simu na kumwambia kwamba ukihitaji kitu chochote basi nipigie, mimi nitakusubiri na nitakutafutia, wala usijali, kwani mimi ndio Mr. John. Yule binti alifurahi sana na kuchukua namba ya Mr. John na kuelekea zake katika gari aliyokuja nayo na kurudi kwake nyumbani kwao. Binti yule alikuwa ni binti wa pekee aliyezaliwa na mzee mmoja tajiri sana mwenye migodi ya madini huko DRC Congo, lakini ana uraia pia wa Tanzania kwa sababu mama yake ni Mtanzania na huyo jamaa alizaliwa Tanzania. Hiyo ni historia ya maisha yake. Lakini huyo jamaa ni tajiri mkubwa sana huko Kongo, ana mashimo ya madini na migodi, na huyo ndiyo binti yake. Huyo jamaa amezaa binti mmoja tu, na binti yenyewe ndiyo huyo, na anampenda sana. Basi Mr. John kama ilivyo ada, alipomaliza mizunguko yake yote, wakati yuko baa anakula mambo yake, alimtafuta kwa message kupitia WhatsApp yule binti. Akaanza kutupa madongo yake. Kama unavyojua tena, wavulana mara nyingi huwa wanashindwa kuvumilia mara tu wanapochukua namba ya msichana yeyote mrembo. Anahisi akichelewa basi atakuta mwana si wake. Basi Mr. John alianza kuchati na yule binti. Yule binti akawa anamjibu vizuri tu, wakawa wanazoeana kwa mtindo huo. Ikapita kama wiki moja hivi, yule binti akawachukua rafiki zake kama wanne na kupanda nao katika gari na kwenda kutafuta skin jeans zingine. Lakini walimpigia simu Mr. John kumwambia kwamba tunakuja na tunahitaji skin jeans kama za siku ile. Basi Mr. John alifurahi sana, kwani aliona sasa mang'ombe wangu wanakuja. Kama ilivyo ada kwa dalali, akimpata mteja ambaye anatoa pesa nyingi, basi yeye humwita ng'ombe, badala ya kumshukuru basi humpa jina la ajabu. Hiyo ndiyo tabia ya madalali wengi. Basi Mr. John Chapombe aliwasubiri wale stendi, na baada ya kufika aliwapokea na kuwapeleka maeneo yale yale ambapo siku ile aliwauzia skin jeans, alimuuzia skin jeans yule binti mrembo sana. Basi siku hiyo yule binti alishuka na mabinti kama wanne hivi ambao warembo kama alivyo yeye, lakini yeye ni mrembo zaidi kuliko wale. Basi Mr. John siku hiyo ilikuwa ni kama sikukuu kwake, kwani kila bei anaotaja katika skin jeans hawakusita, kwani wao wana pesa ila wanahitaji vitu. Mr. John alifanya hivyo na kuwauzia na kupata ganji pesa nyingi sana. Siku hiyo Mr. John aliondoka kama na 600,000 hivi. Hiyo ni ganji tu, lakini wale vijana walikusanya skin jeans zote nzuri na kubakisha zile ambazo za kawaida tu. Basi kama ilivyo ada, Mr. John akawasindikiza wakapanda gari yao, lakini wakati huo Mr. John na yule binti walikuwa tayari ni marafiki ambao wanawasiliana, lakini bado hawajaingia katika mahusiano. Kama ilivyo kawaida, Mr. John akatupa ndoano yake kwa yule binti kupitia message, na yule binti akawa na respondi, kwani Mr. John ni mwongeaji mzuri sana, hakuachi hata sekunde na kuhakikisha kwamba unajaa katika mtego wake. Basi Mr. John bwana akaanza stori hiyo na kuzungumza na yule binti na kumwambia nakupenda sana, kwani Mr. John akamwambia binti yule, katika maisha yangu yote sijawahi kumuona binti mrembo kama wewe. Yaani wewe ni binti mrembo kama malaika, kama unavyojua tena swaga za wanamume. Miss John alimpamba sana binti yule, na binti yule alipata faraja kwa kuona kweli Miss John ananipenda. Basi Mr. John akafanya prosesi, wakaingia katika mahusiano. Kama ilivyo ada, Mr. John ni mtu ambaye anajua kuwekti na kuonyesha mapenzi. Basi Mr. John alionyesha mapenzi ya kihuni, mapenzi ya kisera zaidi. Yaani alikuwa haoni haya yeye kumuonyesha jambo lolote la mahaba hata mbele za watu.
Yule binti alikuwa anazidi sana kupagawa na kuona kweli nimepata mtu ambaye aliyekuwa sahihi. Mr. John Chapombe hakukata tamaa kwa sababu kwanza alikuwa anajiamini na kujiona kwamba mimi naweza. Basi walipoanza mahusiano na yule binti, yule binti akamhoji Mr. John Chapombe kwamba wewe duka lako liko wapi? Mr. John hakuwa mwongo, alimwambia ukweli kutoka ndani ya moyo wake kwamba mimi bwana ni dalali tu hapa, sina uwezo wa kuwa na duka langu, lakini ni dalali ambaye naaminiwa, kila duka ninapoingia basi huwa nafanya biashara. Basi yule binti akamwambia, usijali mpenzi wangu, kitu ambacho nataka nifanye kwamba nitakupatia pesa, halafu hiyo pesa utafute sehemu tutakodi, mimi nitakodi kwa pesa zangu, then nawe ufungue biashara. Mr. John akamwambia hakuna shida, ngoja nitafute flemu huku huku au banda kubwa, then nitakwambia. Basi Mr. John kama ilivyo ada, unavyojua tabia za madalali, Mr. John Chapombe alichokifanya akaenda akatafuta banda moja ambalo lilikuwa linauzwa shilingi milioni 5. Basi yeye Mr. John Chapombe alisema lile banda linauzwa milioni 10. Alijaribu tu kumtikisa binti yule. Basi alipokutana naye, alipomwambia binti yule hakusita, akamwambia Jumatatu na kwenda kwenye ATM na kutolea pesa na kupa. Basi ilipofika siku ya Jumatatu kama kawaida, Mr. John akampigia simu yule binti, na yule binti akaja akaenda naye Mr. John mpaka kwenye ATM, then akatoa pesa, lakini ilikuwa ni pesa nyingi, hivyo alipaswa kuingia ndani katika benki na kukutana na meneja ili kumkabidhi pesa hiyo. Basi yule binti alitoa kama shilingi milioni 11 hivi. Alimwambia milioni 10 akalipe ilo banda na milioni 1 afanye ya matumizi yake. Mr. John Chapombe alipagawa sana juu ya lile ambalo alifanyiwa na yule binti, kwani ni kitu ambacho katika maisha yake hakijawahi kutokea hata siku moja. Basi yule binti akamwambia kwamba mimi ninachotaka mpenzi wangu, utulie, uwe na ofisi yako. Akamwambia hakuna shida baby. Basi Mr. John akafungua ofisi ile, na baadaye yule binti akamtafutia kama milioni 15 hivi. Akamwambia nakupa hii, kalenge biashara ambayo wewe unakusudia kuiweka, kwani wewe ni mzoefu. Basi Mr. John alipokuwa anapata zile pesa ni kama amebostiwa hivi. Alikuwa analala baa Mr. John. Yule mpenzi wake akiondoka, Mr. John anafungua vizibo mpaka anazima wakati mwingine, na watu wanamchukua kwa kuwa wanamfahamu na kumuhifadhi. Anaamka alfajiri na kuelekea tena huko Karume kwenda kuzuga na kufanya matumizi ya zile pesa alizopewa. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Mr. John Chapombe juu ya mpenzi wake huyo. Basi yule mpenzi wake alikuwa hajui chochote kuhusu Mr. John, hivyo alihisi ni mwanamume ambaye ana uwezo akakaa naye na kupanga naye malengo. Lakini Mr. John alikuwa hasikii wala ambiwi, hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Yeye pombe ni kila siku kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Basi siku hiyo yule binti akawa amekuja ghafla tu kumtafuta Mr. John maeneo hayo ya sokoni. Aliuliza na akaambiwa Mr. John yuko pale baa anakunywa pombe. Yule binti aliona kawaida tu, alijua kwamba ni mtu ambaye anazimua tu kama ilivyo ada. Basi akamwambia, hapa sasa ofisi amemwachia nani? Wale jamaa wakamwambia Mr. John siku zote akai ofisini. Mr. John yeye ni pombe tu na ofisi kaiacha hiyo kama ilivyo unavyoona hapo. Hivyo yeye yuko huko anaspendi pesa zake. Da, yule binti alisikitishwa sana kuona ofisi haina mtu na Mr. John Chapombe ameondoka, Kwenda kuzibua vizibo, akitamba kwa zile pesa alizomkabidhi. Yule binti akajifanya kuwauliza wale rafiki zake pale waliokuwepo, akawaambia kwamba eti kwani yeye hawezi kufanya kazi muda wote na pesa anapata wapi? Basi kuna rafiki yake mmoja hakujua anaongea na yule binti ni kama nani kwa Mr. John. Alisema tu, Mr. John ana demu wake mmoja hivi, mtoto wa kishua, yani ni kama burudoza wake, akimwambia chochote kile anamletea, ndio maana Mr. John anatamba. Yule binti akamtazama yule jamaa na kuona kumbe Mr. John mimi namsaidia, kumbe lengo lake ni kunifanya mimi kama ATM. Hivyo hana chochote anachokifanya hapa, ni kushinda tu baa na kufanya mambo mengine. Basi hali ilikwenda hivyo. Yule binti akaenda mpaka katika ile baa na kumtafuta Mr. John. Kwa bahati nzuri alimkuta Mr. John ameaguza mbuzi upande, akiwa amezungukwa na marafiki wengi pale, huku akizibua vizibo vyake kama ilivyo ada. Yule binti akampigia simu. Mr. John alivyopokea akamwambia, niko nyuma yako hapa, geuka nyuma. Mr. John alivyogeuka akamkuta yule binti, akainuka akaenda akamuwao, akamwambia karibu baby, tukae. Akamwambia mimi sina muda wa kukaa, nimekuja tu kukutembelea mara moja, then nataka niwahi nyumbani. Basi Mr. John akamwambia upate hata moja. Yule binti akamwambia hapana, mimi nimekuja tu kukusalimia. Basi Mr. John akamwambia okay, kama umekuja kunisalimia ngoja nikusindikize. Akamsindikiza na yule binti akaondoka. Basi yule binti siku moja sasa alipokuwa huko nyumbani kwao, baba yake alimwambia kwamba mwanangu, sasa naona umekuwa ni binti na umesoma, na mimi nina mali nyingi na kuna miradi mingi ambayo unaisimamia. Sasa nakuomba ufanye jambo moja tu mwanangu. Kama kuna mtu ambaye unamwamini, unampenda kwa dhati kabisa, naomba uniletee ili nimkabidhi na nimfahamu, kwa sababu wewe ndiyo binti yangu wa pekee. Hivyo napaswa pia kumjua mumeo ama mpenzi wako ama mume wako mtarajiwa. Yule binti akamwambia, ni kweli baba, ulichosema ni sahihi kabisa, lakini mimi ninaye mtu, lakini naomba unipe muda kidogo ili nije kukujulisha. Akaambia hakuna neno. Lakini yule binti mawazo yake yote yalikuwa yapo kwa Mr. John Chapombe, kwa sababu alimpenda sana na alijua kwamba yule ndiye atakuwa mkombozi wa maisha yake kama mwanamume ambaye atampa mawazo na kumwonyesha future kuhusu mafanikio yake. Basi yule binti akamfuata Mr. John. Alipomfuata Mr. John akamwambia, muda wowote nataka nikuchukue nikupeleke kwa baba. Mr. John akafurahi sana, akamwambia usijali, mimi nitakuja na napenda sana kukutana na mkwe wangu. Akamwambia hakuna neno. Basi siku moja wakapanga promise yao Mr. John na yule binti, wakaenda moja kwa moja kwa yule mzee bosi wa migodi huko Kongo. Akafika mpaka pale na yule binti akaanza kumtambulisha baba yake kwamba baba, akamwambia Mr. John, huyu ni baba yangu. Baba, huyu ndiyo mchumba wangu ambaye ni mume wangu mtarajiwa, kama mambo Mungu atajali. Yule mzee alifurahi sana kumuona Mr. John Chapombe, lakini hakujua kwamba Mr. John analewa na anafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo haviwezekani kabisa kuvumilika katika jamii. Lakini siku hiyo alikuwa mkavu, na kama ilivyo ada, Mr. John Mungu amemjalia kipaji cha kuongea, hivyo anapoongea hata siku moja huwezi kumpinga. Basi Mr. John akashukuru na kuinuka na kumsalimia mzee na kumwambia nashukuru sana baba kwa kufahamu, basi mambo mengine yataendelea.
Kutoka hapo baba aliingia ndani na kutoa shilingi milioni 15 akamkabidhi Mr. John kumwambia kwamba hii utaangalia mitikasi yako na utaangalia mambo yako madogo madogo. Basi Mr. John alishukuru sana, na then yule binti akamsindikiza akarudi zake nyumbani. Mr. John alipopewa ile pesa hakufika nyumbani anapoishi, alifika moja kwa moja baa na akawapigia simu rafiki zake kama 20 hivi, akawaambia kaeni, mimi ndio naitwa Mr. John Chapombe Nyamiela. Akaanza kumwaga mbuzi pale, akaanza kumwaga makaivanti, akaanza kumwaga pombe tofauti tofauti na bili yake. Akasema kula, kunywa, lala, tafuta binti yoyote ambaye unaweza kulala naye, nipe bili. Hapo Mr. John Chapombe anatamba na kusema kwamba nina ATM yangu, nikibipu tu faster inaniletea pesa. Basi Mr. John, hayo ndiyo yalikuwa maisha yake, na alijikuta kwamba amemaliza kila kitu. Lile banda la kule Skin Jeans alikuwa wakati mwingine afungui hata wiki nzima, na wakati mwingine akifungua anafungua dakika 20 tu, kwa kuwa pesa anapata kutoka kwa mpenzi wake, basi hakujali kabisa kufanya kazi. Hayo ndio yalikuwa maisha ya John Chapombe. Yule binti akawa anamfuatilia sana Mr. John na kujaribu kumpeleleza, kumjua maisha yake na tabia zake. Kwa kuwa alikuwa ni binti makini, hivyo alihitaji pia apate mume makini, kwani baba yake alikuwa anampenda sana, na yeye alitambua kuwa yeye ni binti wa pekee katika familia yake, yaani ni mtoto wa pekee wa tajiri huyo ambaye anamiliki migodi huko nchini Kongo. Hali iliendelea kama hivyo. Mr. John Chapombe kama kawaida yake anaendelea kupiga raha, kuponda raha na watu wa aina tofauti tofauti, na kusema kwamba nina ATM yangu, hivyo nikihitaji tu napewa. Basi siku moja yule binti akawaita rafiki zake wa kike, akakaa nao chini na kuwaambia kwamba jamani, mimi nina shemeji yenu ambaye ni mtarajiwa wangu, lakini kila nikijaribu kumchunguza naona kama atakuja kunisumbua baadaye, kwa sababu mimi nampa pesa afanye biashara, yeye anashinda baa, anafanya mambo ya ajabu, anaita watu wananunua mabuzi, wanakula, ananunulia watu wanawake, anawapa watu pesa za kunywa pombe, anawaambia kunywa hata kreti ngapi, ATM yangu ipo. Nimefanya uchunguzi, anaonekana ajitambui juu ya maisha yake. Basi wale marafiki zake akamwambia, kweli shoga yetu, na wewe unajua kwamba wewe ni mtoto wa pekee kwa baba yako, hivyo jaribu kuwa mkweli kwa baba yako ili huyu Mr. John asikuharibie maisha yako, kwa sababu wewe unampa pesa kwa lengo la kumsaidia, lakini yeye hayuko katika lengo hilo. Yeye lengo lake ni kufanya tu matanuzi, anadhani maisha yatabaki kuwa kama yalivyo. Basi wakamshauri hivyo. Yule binti akasema okay, lakini binti kiukweli alikuwa anampenda sana Mr. John, na alisema kwamba da, nashindwa nitamwachaje huyu jamaa, kwani jamaa nimetokea kumpenda, lakini ndio hivyo, kichwa chake kibovu. Lakini wazo alolipata akasema ni bora niende kwa Mr. John nimweke chini niongee naye, then anaweza akanielewa. Basi siku hiyo akampigia Mr. John akamwambia, Mr. John, leo nakuja nyumbani kwako unapoishi katika chumba chako, lakini leo nina hamu, nataka nikupikie mpenzi wangu tule na tubadilishane mawazo. Mr. John akasema hakuna shida, hilo kwangu si tatizo hata kidogo. Mimi nitakusubiri bibi wangu, nitakuwa nyumbani na kusubiri uje. Basi yule binti alitoka na gari yake mpaka kwa Mr. John Chapombe. Alipofika pale akaingia kwa bwana wake yule, yani mpenzi wake, wakaanza kuzungumza. Baadaye yule binti akaendelea na mapishi, wakapika chakula kizuri kitamu sana, wakala. Baada ya hapo yule binti alitulia kwa makini, kwa sababu ni binti ambaye Amekwenda shule, amesoma na ana elimu kubwa tu. Akamwambia, nataka nikuulize jambo moja Mr. John. John akamwambia, hakuna shaka, uliza tu mpenzi wangu. Akamwambia, unajua Mr. John, mimi nataka uwe mume wangu, nataka uwe baba watoto wangu. Hivi unaweza kuvumilia kuacha kunywa pombe ama kupunguza kiasi ambacho unakunywa sasa hivi mpaka unalala baa, unaita watu na kunywa? Mimi tabia ile sipendi, napenda utulie. Kama kunywa unaweza ukaenda ukapata 2 3 ukarudi zako nyumbani ama vinginevyo. Mr. John akamwambia, hakuna shida, nimekuelewa, hilo jambo kwangu ni kawaida na ninaweza nikaacha kabisa na pombe yenyewe. Basi akasema hakuna shida, hilo kwangu si tatizo. Basi yule binti alifurahi sana, akamwambia nashukuru, basi kama hivyo ndivyo, naomba ujitahidi kufanya hivyo kwa sababu mimi nimesoma sana na nina pesa nyingi na baba yangu ananipenda sana na ana biashara nyingi. Hivyo matarajio yangu, ukiwa mume wangu, wewe ndiye utakuwa msimamizi wa biashara hizo. Hayo aliyasema yule binti kumwambia Mr. John Chapombe kwamba matarajio yangu ni kukabidhi mali na wewe uwe ndiyo msimamizi. Basi Mr. John alifurahi sana, lakini mara tu yule binti anapompa kisogo, Mr. John kama kawaida anakwenda baa kwa kuwa pesa anayo na anapata bure, atafuti. Basi kule ofisi alofunguliwa na yule mwanamke anaifunga, anafungua tu dakika 20 then anafunga na ofisi yenyewe. Hivyo ndio ilikuwa kawaida yake. Basi mara nyingi yule binti akimpigia na kuja ofisini kwako, ndipo Mr. John huchukua hata pikipiki akitoka baa na kuelekea ofisini na kufungua hiyo ofisi. Hivyo yule mwanamke anapofika pale anakuta ofisi iko wazi na kuzani kwamba amefungua tangu asubuhi, lakini anapompa kisogo tu Mr. John anafunga na kuendelea na matanuzi yake, kwa sababu yule binti humpa hela mara nyingi sana. Haipiti wiki Mr. John hukabidhiwa milioni 4, 5 mpaka 10 wakati mwingine. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya mapenzi na kumpenda Mr. John Chapombe. Basi mambo yakaendelea hivyo. Yule binti akawa kila akimfuatilia Mr. John anamkuta Mr. John tabia zake ni zile zile, abadiliki. Sasa mbaya zaidi, siku moja yule binti alikuwa na marafiki zake wakitokea huko maeneo ya Kinondoni, wakapita sehemu moja, kuna baa fulani hivi, nisingependa niitaje jina. Basi yule binti alipita pale na rafiki zake kwa ajili ya kupata chipsi kwa muda wa lanchi. Basi Mr. John alikuwa maeneo hayo na alikuwa amelewa tila lila mpaka anajikojorea na kupata choo kikubwa hapo hapo. Mara watu wakaanza kumbeba na kumwambia, we John, mbona ubadiliki? Yule binti hakujua kama John anaweza kawepo maeneo kama yale. Basi alipokwenda, wakati wenzio wanahadisia kuhusu jamaa amelewa mpaka anajikojorea, anajinyea, yule dada akawa anacheka sana, akasema da, huyu jamaa kweli hajielewi. Kumbe aliyefanya tukio hilo ni Mr. John ambaye ni mpenzi wake. Basi walipotoka yule binti na marafiki zake kwenda kumtazama huyo aliyojinyea mpaka kujikojorea, Hamadi walipofika pale wakakuta ni Mr. John Chapombe. Yule binti moyo ulimuuma sana, na wale mashoga zake walihuzunika sana kumkuta shemeji yao yupo katika hali kama ile, yani yuko hovyo kabisa, ajithamini na anafanya vitu vya hovyo hovyo. Basi yule binti alihuzunika sana. Wenzake wakaanza kumwambia, shoga yetu, huyu mtu hawezi kubadilika na mwishowe utakuja kufirisika bure mali atakazokuachia baba yako, kwa sababu baba yako anakupenda sana na anakupa kila unachokihitaji. Hivyo ukisema umkabidhi huyu akuendeshee mali zako, itakuwa ni kazi kubwa sana. Hivyo shoga yetu, tunakushauri achana naye, huyu si mtu mzuri, atakupotezea muda wako. Yule binti akawa anawaambia wale mashoga zake, ni kweli mnachokisema, lakini tatizo moyo, nimeshatokea kumpenda na lengo langu nimbadilishe lakini naona habadilishiki. Sasa nifanye kitu gani? Labda wenzake wakawa wanamshauri kumwambia, sijui ufanye nini labda, lakini mtu kama huyu ni mtu ambaye ajitambui. Imagine hapo ni pesa tu unazompa wewe. Endapo umempa miradi asimamie, je, miradi itakwenda vizuri? Wakawa wanamuuliza swali, akasema hapana. Basi akamwambia, lakini hatukulazimishi, kaa chini, fikiria, ukimwona ni mtu sahihi kwako basi funga naye ndoa, kwa sababu baba yako ameshakupa nafasi, wewe ndiye mwenye maamuzi yote hayo. Basi Mr. John alichukuliwa na kupelekwa mpaka nyumbani kwake, akalala. Asubuhi akaamka. Yule binti moyo haukumpa, alidamka asubuhi na kuelekea anapoishi Mr. John. Alipofika pale, yule binti akaanza kububujikwa na machozi na kusema kwamba Mr. John, unanidhalilisha. Mimi nakupa pesa ili ufanye maendeleo, lakini wewe nakupa pesa unakwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mr. John, haya sio maisha. Mimi baba yangu ni tajiri kweli, lakini akikuhadisia historia ya utajiri wake alipata shida sana katika maisha yake. Mr. John, wewe unaishi katika familia ya kawaida sana, na mimi nimeamua tu kukupenda na kukutunuku tu kwa ajili ya ucheshi wako, uaminifu wako. Hivyo moyo wangu hujisikia faraja ninapokuwa na wewe. Lakini juu ya maisha, Mr. John, unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu nimekupa mtaji, haukai ofisini. Mr. John, nimekupa pesa, hauzifanyii jambo lolote la maana zaidi ya kushinda baa na kuwaita marafiki. John, nakwambia kwa mara ya mwisho, badilika, lakini tambua nakupenda sana. Hayo maneno aliyazungumza yule binti kumwambia Mr. John, na Mr. John akasema, da, ni kweli mpenzi wangu, naomba unisamehe, sitorudia tena. Basi yule binti alikuwa na pesa kidogo, akachukua kama milioni 2 akamkabidhi Mr. John, then akawasha gari yake akaondoka. Alivyompa kisogo tu, Mr. John kama kawaida akaanza kuzungumza maneno yake ya karaha. Ah, yule bwege mmoja tu aniachishe mimi pombe, hakuniachisha mamangu, aniachishe yeye. Bwege mmoja tu, mimi naponda raha, ela imejileta, naponda raha, maisha yaendelee. Hayo ndio maneno aliyokuwa akiyasema Mr. John Chapombe baada ya kushauriwa na mpenzi wake ambaye ana pesa nyingi za kutoka kwa baba yake. Hivyo Mr. John akawa na dharau na hakujali chochote juu ya ushauri wa yule binti. Basi yule binti akawa anaendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Sasa siku nyingine, baada kama wiki 2 hivi, yule binti akawa amekuja kwa Mr. John ghafla nyumbani kwake. Akamkuta Mr. John amelala, alivyogonga Mr. John akamfungulia. Alipoingia katika chumba, yule binti alikuta bia zimejaa nyingi sana. Amekuta makevanti, amekuta na midesign mingine, mivodka, mibia mingi sana ameweka kwenye meza, na mingine ameweka kwenye kitanda, na mingine ameweka chini katika zulia. Yule binti akamuuliza, mpenzi wangu, hivi hizi bia zote za nini? Akamwambia, hiyo ndo starehe yangu. Wakati huo Mr. John Chapombe bado ana mambo kichwani, yani bado ana pombe kichwani ameamka nayo. Hivyo alikuwa anajibu tu bila yeye kutambua nini anajibu. Alimjibu ovyo na kumwambia kwamba hii ndio kazi ya pesa, pesa inahitaji uitumie ili ikuzoee. Hayo ndo maneno ya Mr. John Chapombe aliyomwambia huyo binti. Yule binti kutokana na mpenda John Chapombe aliona da, nashindwa nifanye nini. Alimwaga kumwambia, utakapojiona pombe yako imekwisha kichwani, naomba unipigie simu, nina mazungumzo na wewe. Mr. John Chapombe akamwambia, hakuna shida bosi wangu, nitakupigia. Basi yule binti akaondoka, lakini hakuwa vizuri kwa siku ile. Alirudi nyumbani kwao, alikwenda ndani, alilala, akawa na mawazo sana, akiwaza, je, kwa nini nilimleta huyu kumtambulisha kwa baba yangu, na kwa nini anafanya vitu ambavyo mimi namwelekeza hawezi kunielewa. Hebu ngoja nikapate ushauri kwa baba kwanza, ukiachana ule ushauri nilopewa na rafiki zangu. Basi kwa kuwa baba yake anampenda, alikwenda na kumsalimia na kumwomba ushauri. Baba yake akamwambia kitu kimoja tu, akamwambia, mwanangu, wewe ndiyo mwenye maamuzi, kwa sababu mimi nachotaka ni faraja ya maisha yako. Kwa hiyo kama utahisi kwamba atakufaa maishani mwako, okay fine, tunaweza tukafanya ndoa kaendelea kuishi, lakini kama utahisi kwamba si mtu sahihi, achana naye, Mungu atakupa mwingine. Mwanangu, mimi nakupenda sana na furaha yangu ni kuone wewe ukifurahi. Hilo ndilo ambalo linanifanya mimi nipambane. Yule binti akasema, kweli baba, umeniambia kitu muhimu, lakini mimi naona kwa John kikweli hatoweza kunisaidia chochote. Basi mambo yakaenda hivyo. Yule binti akaelekea ndani, akaenda kulala, akapumzika, na asubuhi alipoamka akaendelea kwenye mizunguko yake. Basi yule binti siku hiyo wakati anafanya mizunguko yake alikutana na mvulana mmoja anauza machungwa. Yule binti akasimamisha gari akachukua machungwa kama ya shilingi 3,000 hivi. Basi alivyokuwa yule kijana amemenya chungwa moja akamkabidhi yule binti. Yule binti alipokula ile chungwa alilipenda sana na kuona chungwa ni tamu sana. Hivyo akachukua machungwa mengine na kumuomba yule mkaka namba ya simu ili atakapohitaji machungwa ampigie, amwambie yuko wapi ili amfate. Hali iliendelea hivyo. Basi yule kijana muuza machungwa alimpa namba na kuendelea na shughuli zake. Lakini yule binti alinunua machungwa, alimtazama yule mvulana jinsi gani anapambana na akimfananisha na John Chapombe, jinsi ambavyo anampa pesa nyingi na anashinda baa. Akimwangalia yule kijana anatembea na toroli anauza machungwa, ni kijana safi tu, hanywi pombe na hana tatizo lolote, lakini anauza machungwa ambayo mtaji wake hata shilingi 100,000 haufiki, lakini mpambanaji. Yule binti aliwaza mambo mengi sana, lakini akajaribu yule binti kuwa yule kijana muuza machungwa kama rafiki yake hivi. Basi akawa wanashauriana mambo tofauti tofauti, na wakati mwingine anamwagiza amletee machungwa. Basi yule kijana faster tu anamwambia wapi, anamwambia wewe chukua hata pikipiki, mimi nitalipa, niletee machungwa 20. Kijana anapeleka faster na humpa hela nzuri tu na kumwambia kwamba nashukuru sana dadangu kwa msaada wako, mimi napambana ili niwalee wazazi wangu, kwani mimi nimezaliwa peke yangu. Yule muuza machungwa anamwambia yule binti. Na yule binti akamwambia hata mimi nimezaliwa peke yangu kwetu. Akamwambia nashukuru kulijua hilo, lakini mimi nimezaliwa peke yangu, hivyo wazazi wangu ni watu wazima, hawana shughuli yoyote, hivyo mimi nauza machungwa ili niwasaidie. Yule binti alipenda sana ile hustling ya yule muuza machungwa, hivyo akawa anamfikiria zaidi mara mbili, na kwa kuwa alitokea pia kumpenda kutokana na uaminifu wake na utendaji wake wa kazi na upambanaji wake, basi yule dada akawaza option mbili kwamba ambwage Mr. John Chapombe na amfuatilie muuza machungwa, mwisho wake utakuwaje? Basi wakaanza kuwasiliana na muuza machungwa na mwisho wake wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini alimuuliza muuza machungwa kwamba nikikupa mtaji wa kiasi gani unaweza ukasurvive vizuri? Muuza machungwa alimwambia mimi nahitaji kama 500,000 tu ambayo inaweza nikasurvive na nikafanya mambo yangu. Akilinganisha kwa John alichukua karibu milioni 15, lakini hakuna alilolifanya. Akampa 500,000 yule kijana, lakini baada kama mwezi mmoja hivi alimuuliza una kiasi gani? Akamwambia sasa hivi ukitoa ile 500,000 yako ulonipa, sasa hivi na mimi nimemeki na kama 700,000 hivi ndani. Yule binti alipendezewa sana na mwenendo wa yule muuza machungwa na kusema kwamba huyu sasa ni mtu sahihi na sio John Chapombe. Wakati huo John Chapombe anaponda pesa kwa kuwa hazijaisha, na hajali lolote kwamba anampigia simu yule mpenzi au la. Yeye akimpigia mara nyingi huwa anamsalimia tu na kuendelea na kuponda raha zake za kunywa pombe. Basi yule binti alimchunguza sana yule muuza machungwa, na mara akaanza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, akaanza kumchunguza anapoishi, akachunguza kila kitu, akaona sasa huyu ndiyo mwanamume sahihi. Hivyo yule binti akatoka na kwenda kumtambulisha kwa baba yake na kumwambia kwamba baba, sasa Mr. John Chapombe mimi nishaachana naye, nadhani huyu ndio atakuwa mwanamume wangu sahihi. Basi baba yake akamwambia hakuna shida, mimi niko tayari kwa sababu furaha yako ndiyo furaha yangu. Alipotoka hapo akamwambia jambo moja tu kwamba tujaribu kumpa, naona akajaribu kumpa pesa na kumwambia kwamba hizi pesa nakupa ni kwa ajili ya biashara ili ufanikiwa katika maisha yako, ufanikiwe na katika maisha yako upige hatua, na katika maisha yako uishi vizuri na mwanangu, ili mpate kupata mtoto mwema na namwendeleze vizuri. Basi hayo ndiyo yalikuwa maisha yao. Basi yule muuza machungwa alishukuru sana kumpata baba mkwe kama yule, na alihakikisha kwamba anaishi maisha mazuri kabisa, na alipambana katika kila biashara ambayo alikuwa akipewa, basi alikuwa akiifanya vizuri. Mr. John Chapombe alikuwa hapajui kwa yule binti anapoishi na hata nyumbani kwake hapajui. Mr. John Chapombe sasa zile pesa zikaanza kupukutika, na kila akimpigia simu yule binti anaambiwa the number you are calling is not reachable, yani namba unayopiga haipatikani. Mr. John Chapombe alipagawa sana, pesa zikawa zinakwisha, akaanza kula mtaji sasa. Alipokuwa anataka kurudia udalali wake, basi kila mtu anapokuja katika genge lake ama ubao wake humfukuza na kumwambia, wewe mpumbavu sana, umepata mtu anataka kukutoa kimaisha, unashinda baa, sasa unataka kupata riziki kutegemea mali zetu, ondoka. Basi soko zima lilimkataa Mr. John Chapombe, na Mr. John Chapombe sasa anashindwa afanye nini, analia kila kukicha, anatokwa na machozi kwamba sokoni hawamhitaji tena kama dalali, kwa sababu alishapewa pesa nyingi, lakini ameshindwa kuziendesha na mwisho wake ameshinda baa. Hivyo Mr. John Chapombe amepagawa sana na kujuta katika maisha yake na kuzungumza maneno mazito sana, akasema kweli neno ningejua huja mwisho wa safari. Waswahili husema asiye bahati habahatiki, hada ya muda unyena muungwana ni kitendo. Basi alizungumza maneno mengi John Chapombe na aliwaza sana, alisema kweli Mungu anapokupa anakufundisha jambo, na mimi Mungu kweli alinipa na alitaka kunifundisha jambo. Hivyo sasa ikitokea napata tena, siwezi kuleta masiara tena, lakini kama ilivyo ada tu, neno ningejua huja mwisho wa safari. Mr. John Chapombe haipati namba ya yule binti na hajui anaishi wapi. Mr. John Chapombe pesa zote chali zimeishia kwenye mapombe na wanawake. Mr. John Chapombe amerudi chakali, anashindwa hata kufanya udalali. Kila mtu anamkataa sokoni kwa sababu historia yake wanaijua. Yule binti anaenjoy na muuza machungwa, sasa amefunguliwa masupermarket makubwa. Muuza machungwa ameacha kazi yake machungwa na kusimamia supermarket. Amenunuliwa magari yanatembea barabarani kwa biashara. Amenunuliwa gari ya kutembelea nzuri ya milioni 60. Muuza machungwa ameenjoy na kichwa chake kimetulia, hivyo anakula mali za baba mkwe. Simulizi hii inatufundisha jambo moja tu. Wazungu husema kwamba golden chance never come twice, yaani nafasi ya dhahabu haiwezi kuja mara mbili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya unapopata fursa ya kusaidiwa ama kupata chansi ambayo unahisi unapata mafanikio, basi jitahidi sana kuzingatia na kufanya kiusahihi, kwa sababu siku moja utaijutia nafasi hiyo. Ni mimi mtunzi wako wa simulizi hii nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Lakini nikukumbushe jambo moja tu, Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza.